Jina naitwa Athmani Ali, ni mwenyekiti wa soko la wazi la Machinga Bahirodi.
Unaweza kuendelea vizuri sasa.
Sawa sawa, asante sana. Kutokana na ile barabara iliyojengwa pale eneo la nyuma la soko, ilipelekea chemba nyingi sana kuziba na ikaonekana chemba zile haziwezi, yani sio rahisi mpaka tuwasiliane na taasisi mbalimbali. Ilisababisha maji kutiririka, maji machafu ambayo yalitoka mtaani katika mtaa wa Bahirodi na kuweza kutiririka mpaka Machinga Complex na kuingia katika mitaro ya Machinga Complex kusababisha mazingira kuwa machafu zaidi. Yani tulikuwa hatarini katika swala zima la mazingira katika afya za wafanyabiashara. Kwa kweli haikuwa sawasawa, lakini kutokana na kile kikao cha tarehe 16 kilimfanya mkuu wa wilaya kuja kutembelea kwa mara ya pili Machinga Complex kuja kukagua ile barabara pamoja na mitaro. Walitoa maagizo na utekelezaji umefanyika. Utekelezaji mkubwa umefanyika. Sasa hivi maji yamenyonywa, zile chemba zote zimesharekebishwa. Kwa hiyo kuanzia siku zile alipokuja mkuu wa wilaya na kuja kutembelea mradi wa barabara mara ya pili hapa juzi kati, kwa asilimia kubwa tayari yale maji yameondolewa, yamebaki machache katika mitaro ambavyo vyanzo vyake kidogo vinaonekana ni changamoto kidogo, lakini walipewa mpaka Alhamisi wawe wameshamaliza. Kiukweli tunashukuru kwa sababu ilikuwa ni hatari moja kubwa sana katika kwa wafanyabiashara wetu wa Machinga Complex.
Kabla tujahama hapo, pia natamani kujua nyinyi mmekuwa na mikakati gani ya kuhakikisha hivi vitu vinafanyika kabla ya viongozi kuja, kwa sababu pengine inaonekana ni kwa sababu amekuja mkuu wa wilaya ndio maana yamefanyika.
Tulishaanza kabla, kama unajua utekelezaji saa nyingine unasuasua. Sisi kama viongozi tulikuwa na mpango mkakati mzuri sana kwa sababu tulianza na diwani, tukaja tukatembelea yale maeneo na vyanzo vyote, tukavipiga picha, tukaripoti kuanzia ngazi ya halmashauri, afisa afya wetu tuliripoti, lakini mpaka kwa mkuu wa wilaya pia tuliripoti kutokana na kipindi kile cha kwanza kabisa wakati kipindupindu kinataka kianze kuingia. Tuliripoti hii hali ili iweze kurekebishwa, sisi tuwe salama pale. Kiukweli nadhani ni kusuasua tu au sijaelewa mambo mengi sana ya taasisi yetu ambayo yanapelekea ni mpaka halmashauri ya jiji.
Hapo unaizungumzia taasisi gani? Okay.
Lakini walifanikiwa kutoa elimu kwa mara ya kwanza kutokana na vile vyanzo ambavyo vilikuwa vinaleta vinasababisha ule uchafu kuja mpaka Machinga Complex. Walitoa elimu na afisa afya pia. Mimi nilipewa afisa afya wawili. Nilipewa afisa afya wawili kuzunguka nao eneo zima la Bahirodi. Lakini kwa namna moja au nyingine walikuja wakatoa elimu nyumba hadi nyumba, lakini utekelezaji wa kuhusiana na zile chemba walikuwa hawajatekeleza kwa wakati, kitu ambacho kilikuwa kinaleta hatari. Kwa hiyo tulianza nao na tulipofika katikati wakatawanyika.
Ndio.
Ilikuwa ni haikuwa sawa sawa, haikuwa sawa sawa mwanzoni, haikuwa sawa sawa mpaka mkuu wa wilaya akaitisha tena kikao, aliitisha kikao halmashauri ya jiji kuzungumzia masuala mazima ya magonjwa ya mlipuko, na mimi nilikuwepo, nilikuwa kama mjumbe pia katika kikao hicho, na nilikuja, tulitangaza soko zima hali ya hatari ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo watu wawe makini na wasitumie maji ovyo pale yale maeneo ambayo kidogo chemba zinaonekana zinaleta shida. Maji ya soko kwa kweli hayakutumiwa. Tuliwaambia waje, mkuu wa wilaya alitoa agizo pia hata katika lile tanki letu lile la maji lile ambayo yanatumika soko zima lipigwe dawa chlorine. Kiukweli walikuja na wakafanya hivyo.
Yeah.
Tunawapongeza kwa ile nani ya kwanza, lakini hii ya pili inaonekana hatua ya kwanza, hatua ya pili ilikuwa ni ngumu kidogo.
Kwa hiyo baada ya mkuu wa wilaya kuja na akaunda ile tume sasa, mambo yako vizuri kwa sasa kwenye swala la miundombinu hasa ya maji taka.
Sasa hivi mambo yako vizuri, yamebaki maeneo ambayo kiukweli kidogo yanaonekana hata yenyewe yana shida kidogo. Inaonekana vyanzo vyake vyanzo vina shida. Kuna maji ambayo yanatiririka yanahitajika yadhibitiwe kwanza ndio yaweze kutoka haya mengine ya kwenye mitaro. Ni machache sana, lakini tuna imani njia zitafunguliwa maji.
Ambao yenyewe mkakati wake ukoje?
Walipewa wiki moja.
Na imeshaisha.
Wiki hii imeisha. Wiki imeisha, walipewa wiki moja. Sijajua vile vyanzo kama wameshavifanyia kazi, ila maji bado yapo. Kuna mtaro ambao maji yapo. Mtaro mmoja ambao unaonekana kidogo ni mrefu kidogo, ambao maji yametuama na yanahitaji kuondoka, lakini huku kwingine kote yameshapita.
Sasa okay. Inapotokea hivyo, kwa sababu hili ni jambo ambalo linagusa afya ya mtu na nyinyi ndio mko pale machinga muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni swala ambalo linawagusa nyinyi moja kwa moja muda wote.
Kweli kabisa.
Baada ya kuwa sasa wiki imeisha na mnaona hamna vitu hakuna kitu kilichofanyika, mnafikiria kufanya kitu chochote labda cha ziada?
Maelekezo yalitoka kwamba tukae na diwani wetu. Tukae sisi kama viongozi wa Machinga Complex. Jana ndo tumetoka kukaa naye.
Okay.
Jana, yani kikao cha mwisho ni cha jana ambapo tumetoka kukaa na diwani wetu Dashufa, mama yetu tunamuita dada, lakini tayari tumeshazoea dada dada, lakini ni mama mtu mzima Dashufa.
Yeah. Namfahamu vizuri.
Na maelekezo kidogo amekuja kusikiliza, tuseme amekuja kusikiliza zile kero zetu na hata za kiuongozi. Kwa hiyo nadhani atalifanyia kazi kwa wakati, kwa sababu tumeona ucheleweshwaji juu ya jambo hili. Kwa hiyo jana tumeanza mkakati wa kukaa naye. Leo hii pia tuna mkakati tena wa kwenda kuongea naye, sababu tuliambiwa mkuu wa wilaya sema mtaanza na diwani wenu. Sisi mara nyingi huwa tunakurupuka, tunapanda juu, tunaweza tukaenda hata kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu jamii yetu ina mihemko mikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tushazoea kupanda ngazi, lakini yeye alisema tuanze na diwani ili tujue nini kinaendelea.
Okay. Kwa wananchi na wafanyabiashara pale kwenye hili wawe na subira kidogo.
Wawe na subira, kwa sababu jana tumelizungumzia na nina imani kabisa jambo linaweza likaenda vizuri. Ndani ya siku hizi mbili tunaweza tukapata majibu. Kama hakuna majibu, nadhani mtapata nyinyi wenyewe, mtajua nini kinaendelea, kwa sababu pale kuna mihemko, muda wowote wanaweza akakiamisha wakati mwingine, kama mnavyojua matching.
Yeah. Kulikuwa kuna maswali mengi kuhusu swala la ulinzi na usalama pale baada ya mkuu wa wilaya kufika pale. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje lile soko lina kamera, kuna CCTV kamera ziko pale, lakini kuna walinzi bila shaka, na mpaka kuna kituo kidogo cha polisi kiko pale.
Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kuna swala la wizi linajitokeza. Hivi vitu vinakuwaje kwamba hawafanyi kazi yao ipasavyo? Kamera ziko pale zinafanya kitu gani kama huu wizi unatokea? Na je, wananchi watakuwa na imani kiasi gani na hivi vyombo vilivyowekwa kwa maana ya ulinzi kwenye ile soko, kama pia vipo na pengine kuna matukio ya wizi yanatokea?
Umegusa sehemu ambayo ni tatizo kubwa sana pale. Yaani ni tatizo kubwa sana, tumepiga kelele kiasi ya kwamba tunaomba tena mkurugenzi wa jiji hili alisikie. Kwa namna moja au nyingine, wakati tunafungua soko, zile kamera zilikuwa chini yangu mimi, niseme kama nilikuwa mtazamaji, huwa naangalia sana.
Yeah, unaangalia kila kitu kinachoendelea.
Kuna vitu vingi sana tulikuwa tunagundua. Vitu vingi sana tulikuwa tunagundua kutokana na, yani tulikuwa tunajua kabisa sehemu fulani ni hatari zaidi kuliko sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Lakini kamera za pale, kuna baadhi ya maeneo, yes, siwezi kuyataja in such, lakini kuna baadhi ya maeneo yanatakiwa yaongezewe kamera kwa upande wa ulinzi. Tunajua kamera ni kifaa ambacho kitatusaidia katika ulinzi, lakini sio kitatukamatia mwizi. Sawa, eh? Ni kifaa kinatusaidia kumuona mwizi, endapo kama atakuwa tunamfahamu basi inakuwa ni rahisi kwenda kufanyaje?
Kumkamata.
Kumkamata, lakini sio kwamba kitatukamatia wizi. Tumeona wezi wengi sana kupitia kamera, lakini hawa wezi sintofahamu nyingi kubwa sana huwa bado kukamatika. Inakuwa shida kukamatika. Ili
Pengine hapo hapo kwenye kukamatika, shida iko wapi hasa hadi wezi wanaonekana kwenye kamera, lakini kwenye kukamatika inakuwa ni mtihani?
Taratibu zetu ni kwamba ni lazima kwanza mtu achukue RB, basi twende kituo cha polisi pale pale. Tunaenda kuchukua kituo cha polisi RB, then anakuja kutizamiwa and then tunachukua hatua. Yani polisi kata anajua. Polisi kata ni mtu ambaye anafahamu, ameisoma kata vizuri na vibaka wote anafahamu. Sasa vibaka wanaonekana ni wengi na wanamzidi mkuu wa kituo chetu pale, wanamzidi. Lakini kwa namna moja au nyingine huwa anatusaidia, sikatai, huwa anatusaidia. Lakini kuna kipindi kweli inafikia spidi, inafikia kipindi anakuwa anazidiwa. Kwa sababu sisi, kumbuka pale wafanyabiashara wote ni wageni.
Si ndio?
Ndio.
Wote ni wageni katika ule mtaa, na stage tuliofikia ni tunamtegemea sasa mtu huyu mmoja kwa utambuzi wa vibaka au mwizi ambaye anakuja ndani ya Machinga Complex.
Mmoja.
Sasa inatuia ugumu, na wengi sasa wameanza kutoka kata mbalimbali kuja Machinga Complex. Kwa mfano by road tunatambua kabisa ni eneo ambalo lina vibaka wengi ambao wanatoka Chang'ombe, Chamwino na maeneo ya Nkuhungu. Sawa, eh? Wanakuja. Sasa unakuta polisi kata hawafahamu wengi. Ndio maana tukaomba kile kituo cha polisi kiwe kituo kikuu ambacho kinafanya makazi masaa 24. Yaani kinafanya kazi masaa 24 na shifti kuweza kutusaidia kukamata hawa wezi. Sababu ikifikia muda wa saa 12 askari anaweza akaondoka au anaweza akawa peke yake, inakuwa ngumu sana kumtambua, yani inakuwa ngumu sana kumtambua mwizi kwa wakati. Yani anaweza akawa anatazama lakini anazunguka soko zima peke yake au akishirikiana na wale askari wa ulinzi, si ndio? Lakini sasa unakuta askari wa ulinzi wengi hawamfahamu, unakuta tunamtegemea askari huyu mmoja ambaye anawafahamu karibia takriban wezi wote wa mtaani, si ndio?
Mmoja.
Ila wa pale tunajitahidi kuwakamata ambao wafanyabiashara wa pale pale tunajitahidi na hatua za kisheria zinachukuliwa. Pili, kamera zile resolution yake ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo kumtambua, ukimzumu mtu ambaye umemkamata, si ndio? Mwizi ambaye umemkamata, ukimzumu, yani sura yake haiji ile yenyewe. Yani inakuwa ni ngumu sana kumtambua. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa hisia alafu ukafeli.
Kajikuta umeenda kukamata mtu mwingine ambaye sio.
Umeona? Ilishatokea na tukafunguliwa kesi.
Okay, tufupishe, muda wetu sio rafiki. Nini kinafanyika sasa kuhakikisha haya yote yanakuwa sawa, kuanzia kwenye hiyo resolution, lakini pia hawa ambao wanakamatwa wanachukuliwa hatua stahiki?
Yes. Ndio. Meneja aliambiwa aandike taarifa fupi kwa sababu kuna kitengo pale cha kamera, mapungufu ya kamera na vitu vingine mkurugenzi aweze kuyachukulia hatua. Lakini swala la ulinzi watu wamekataa ule ulinzi kwa sababu ule ulinzi toka uingie haujawahi kukamata mwizi. Kiasi ya kwamba imefikia stage sasa hivi kuna ugomvi kati ya wafanyabiashara wadogo na nani? Ulinzi. Nadhani sijui kama mlishasikia. Walishapigana pale. Wamepigana kiasi ya kwamba sasa tukasema ifikie stage sasa, ifikie hatua hawa walinzi waondoke. Waliandamana wafanyabiashara. Walikuja pale, tumechoka kuibiwa, hatutaki ulinzi. Tumechoka kuibiwa, hatutaki ulinzi. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza kuondoa wale walinzi. Kwa hiyo wameshaondoka, mkataba wao umeisha na wameondolewa.
Wameshaondoka. Na
Lakini pia mkuu wa wilaya alisisitiza hapa, bwana, hawa wameshindwa kulinda.
tayari mmeshaleta walinzi wengine.
Wako walinzi wamekuja, walinzi wa mkurugenzi wa ni migambo wa halmashauri ya jiji. Kwa hiyo wamemwagwa pale kabla hawajatangaza tenda nadhani ya kampuni mpya kuja au kampuni mpya kabla kufika pale.
Okay.
Ina maana wametoa walinzi ambao wapo mpaka sasa hivi na bado hatujasikia chochote kuhusiana na wale. Kumbe inawezekana. Lakini hii hatua ilikuja baada ya sisi wenyewe kulinda, kuamua kulinda baada ya siku, yani kabla ya siku tatu nyuma lilivyotokea lile janga, sisi tulilinda mpaka asubuhi.
Okay. Sasa muda wetu umetuishia kabisa. Kapkubwa wako hapa, na haya matukio yanatokea muda gani hasa zaidi?
Muda wa saa 3 mpaka saa 5.
Usiku. Usiku.
Yes, muda wa saa 3 mpaka saa 5 na muda wa saa 11 mpaka saa 2 asubuhi.
Saa 3 usiku ama maana
Saa 3, mida ya saa 3
Saa 3 usiku.
ukiangalia saa 3 wafanyabiashara wanakuwa bado wapo wapo.
usiku.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanakuwepo.
Yes, ile soko ni kubwa, ni kijiji. Umeona eh? Kwa hiyo mtu anaweza akatoka block D akaenda block A kwenda kubeba mzigo mtu ambaye ameshafunga. Kwa hiyo yani kama wanawindana. Kwa hiyo mwizi anaweza pia akapatikana pale pale. Ukiona mida ya saa 3 mpaka saa 5 ujue ni mwenyeji. Umeona? Lakini mida ya saa 11 mpaka saa 2 asubuhi, yani huyo nikatoka nje ya soko. Katoka nje.
Mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri kabisa hapo.
Ndio.
Kwa sababu ya muda tungetamani kuendelea kuongea zaidi na zaidi, lakini tutatafuta muda mzuri mrefu ili
Niongezee kidogo, kuna duka moja liko pale pembeni, duka ambalo linakaa, lilikuwa linakaa masaa 24, lilikuwa linafuga vibaka. Lakini tunashukuru halmashauri ya jiji wamechukua hatua kulifunga lile duka.
aha.
Liko pale nyuma, watu wanalewa, wanafanyaje, ni masaa 24. Kwa hiyo
Kwa wale yani Mwenye duka anajifanya yeye anafanya biashara masaa 24.
Yes, lakini tumekuja kugundua vibaka wengi sana kwa sababu watu wakishatoka sokoni wanaenda pale kunywa mpaka asubuhi. Kwa hiyo wale wale ndo wana mipango ya kuingia sokoni na kuiba kwa sababu wao wanajua kila kitu sokoni. Kwa nini muende pale nyuma mnywe mpaka asubuhi? Kuna kitu gani?
Na yeye alikuwa mwenye duka alikuwa anashirikiana nao.
Yani kwa namna moja sio kwamba, yani lazima dhana iwe kwamba anashirikiana nao kwa sababu haiwezekani mtu anafanya kazi masaa 24
No.
na hana kibali cha masaa 24.
Sasa tunakushukuru sana kwa kuja hapa, na sisi tuseme tu tutatafuta muda mingi kwa sababu pale Machinga inaonekana kuna vitu vingi vinaendelea na tuje tuvizungumze hapa watu waweze kujua
Kabisa. Vipo vingi sana.
Sana.
yale ambayo yanaendelea pale, lakini mipango, na tunashukuru kama pia mmeweza kuondoa hiyo kampuni ya ulinzi ambayo ilikuwa inaonekana haifanyi, kama tangu soko limeanza haijai kukamata mwizi na wizi unaendelea, maanake haifai hiyo.
Haifai.
Asante sana, karibu sana sana.
Asante sana, nashukuru.